Kwa ile kazi ambaye umefanyia Wameru na roho safi. Na lazima sisi kama viongozi tuseme asanti. Usiposema asanti, hata huwezi ukapona. Lazima useme eti asanti, ameweza kuleta mabarabara katika Meru community. Ameweza kuleta market ambayo haijawahi kujengwa katika Meru community. For example, kwangu Mikinduri na Mulika. Umeweza kuleta KMTC kule upande wa Muthara, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, TTI umeweza kujenga kule kwetu, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, affordable houses za Tigania East, hata kama ilileta siasa, watu wakaenda kotini, sisi tumeappreciate ati ya kwamba uleta, Mheshimiwa Rais. Wewe unaweza. Mheshimiwa Rais, nakuambia kwamba sisi Wameru tumetawaliwa vibaya na wakoloni wa Afrika ngozi nyeusi. Mwaka wa 1960 tulisupport Kenyatta miaka 15, tukasupport Kibaki miaka 10, tukasupport Uhuru Kenyatta miaka 10, tukapatia Gachagua miaka 2. Hatukusema no, hatukusema one term. Hapo kuwambu. Mugere ni mbu ni bwega. Gachagua mbu. Gachagua ui. Gachagua ui. Mheshimiwa Rais, tunasema ui kwa sababu gani? Wakati ule una announce viti, wakati una announce viti za KRA, viti za KRA 1000. Mimi mwenyewe nilikuwa natafutia kijana mwingine kiti. Nikakimbia kule KRA, nikiangalia kwa hiyo vitu zote, naambiwa ni ya nani? Ni ya Mount Kenya. Nikiuliza, wapi Kaberia? Hakuna. Wapi Kovai? Hakuna. Wapi Karai? Hakuna. Eti Mount Kenya ni Mwangi, Maina, Njuguna, Mugure. Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua kuachana na hao watu. Tumeamua kuwa na sisi kivenyewe. Kijana akizeeka anapewa title deed. Sisi tumezeeka, Wameru wamezeeka, Waisiolo wamezeeka, Watharaka wamezeeka, Waembu wamezeeka, tunataka title deed. Iboka title deed loi. Tunasema kwamba Mheshimiwa Rais, wakati ndio huu ya kwamba ushike Wameru na mkono moja. Na hapa uko na viongozi. Ukiangalia ma PS wako wanakupigia debe, ma CS wetu wanakupigia debe, gavana wetu anakupigia debe usiku na mchana, Mheshimiwa Rais. Na kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, sina mengi ya kusema, ni kuambia kwamba sisi tunakupenda na sisi tunakupigia debe usiku na mchana.
Mheshimiwa Rais, kama vile ambavyo huyu mzazi alikuwa amejitolea kufanya kazi, wewe pia umekuwa mzazi mzuri wa taifa letu la Kenya. Kuna watu ambao wanataka kuwa viongozi, lakini mtu hataki kujua kiongozi ni mtu ambaye anajukumika, mtu ambaye anafanya uamuzi. Sio uamuzi ambao utafanya wengi wafurahie, lakini baadaye watu wanaona matunda ya uamuzi ambao umefanya. Na leo hii, Mheshimiwa Rais, tumeweza kuona matunda ya uongozi wako, ikiwepo hapo jana uliweza kuamrisha vijana waweze kujijenga ili waweze kujenga taifa hili, ukawapatia bilioni 3 za biashara ili waweze kuanza biashara na kukuza taifa letu. Vile vile, kuna sheria ambayo Mheshimiwa Rais umeweza kuweka kidole, ile sheria ya mambo ya fedha ya kujenga taifa hili letu. Watu wengi hawakuwa wanajua hii taifa yetu ya Kenya itasonga mbele namna gani. Lakini kupitia mfumo ambao umeanza hapa katika taifa letu, tuko na maono ya kwamba taifa letu linaenda kusonga mbele. Na ndio maana naambia wananchi wetu wa hapa Igembe North, kiongozi ambaye tunafaa kufuata sio kiongozi yule ambaye anatufurahisha hapa tumpigie makofi leo na kesho hajui taifa inafaa kuwa wapi. Kuna watu ambao wanatuambia yale ambayo hayafanyiki. Mheshimiwa Rais, viwanda vyetu vilikuwa vimekwama, leo hii ameweza kukwamua ili uchumi uweze kuboreka, ili economy ya taifa iweze kukua. Lakini kuna watu ambao hawana macho na waone kile ambacho kinafanyika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi viongozi tunajua sisi ni viongozi wa kuongoza wananchi. Kuna watu ambao hawajui kazi yao kama kiongozi. Ukiwa kiongozi, wewe haufai kuongozwa, bali wewe unafaa kupeana mwongozo kwa wale watu ambao unaongoza. Haufai kungoja watu wakupe vile ambavyo unafaa kuwaongoza.
Unafaa kufanyia watu uamuzi, sababu ndio maana hao watu walikupatia hiyo nafasi. Na ndio maana unaona unapigwa, Mheshimiwa Rais, sababu uamuzi ambao unafanya ni uamuzi wa kupeleka hii taifa mbele. Sisi tuko nyuma yako, tutazidi kukuunga mkono, fanyia wananchi kazi, sababu hii Kenya lazima iende mbele.
Kuna watu wametembea hapa wakisema wanasikiza ground. Sijui kama wanasikiza tu porojo, lakini sisi Wameru tunaona ground. Tunaona vile vitu yote unafanyia Wameru na tunakupenda.
Your Excellency, sisi hatuna mambo mingi, hatuna story mingi. Watu wa Igembe ni two term. Mnataka maendeleo ama siasa? Hebu acha nione kama ni maendeleo. Hapo ndio tuko.
Nashukuru kuona rais yuko hapa. Na pia nilikuja hapa nipate kusikia huku mnasemaje. Manake kule kwetu tushamaliza mambo. Soko zimejengwa, stadium zimejengwa, barabara zimejengwa na mambo yako bulai. Tunasema bulai, si ndio? Mambo yako sawa.
Sawa.
Na nikasema kwamba unajua usipoenda, wanasema kwamba unakula tu chakula nyumbani unafikiri mama yako ndio mpishi mzuri sana. Enda kwa jirani usikie pia wanapika namna gani, sio? Nimekuja hapa nakuta pia mambo iko namna gani? Mambo iko vipi?
Two term.
Hayo ndio yako kule kwetu. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa mkoa wa Magharibi kule Ingo tunasema ni asante. Manake kwa miaka mingi sana kule kwetu watu wetu wamekuwa wakilala barabarani pale Gilgil, pale Naivasha, hawafiki kule nyumbani. Leo hii unapotoka Nairobi hakuna kulala barabarani tena, manake kuna barabara mpya inajengwa dual carriage kutoka Nairobi mpaka kule kwetu mpaka kule Busia. Sio ni mzuri? Halo?
Hello.
Kule kwetu pia kuna yule alisema kwamba kwetu hatujui kutumia railway. Akasema SGR itoke Mombasa isimamie pale Naivasha. Lakini huyu muungwana tutam akasema hapana, lazima itoke Naivasha ikuje Kisumu, ikuje Luanda kwangu, iende mpaka kule Busia. Maendeleo si maendeleo? Kwa hivyo nimekuja hapa kusema ni asante kwa Mheshimiwa Rais na kujua kwamba hapa Igembe North wanasema nini. Nasikia kwamba wanasema ni ngapi?
Ni two term.
Nikirudi nyumbani niwaambie vipi? Hawajasikia, niwaambie vipi?
Your Excellency, jambo kubwa ambalo umelifanya ni kutuinulia ama kuitikia kutusaidia kuinua hospitali yetu ambayo inaendelea kujengwa na wanajeshi wetu wa nchi ya Kenya kupitia amri yako, Your Excellency, na tunazidi kukuambia tunakupenda, na wale ambao wanasema, Your Excellency, eti wewe ni one term, wasome historia ya Kenya. Hakuna rais ambaye amekuwa one term, hata wale ambao hawakuwa na bidii kama wewe. So sijui hawa wanasoma historia kutoka wapi. Kubadilishwa kwa katiba 1992, Rais Moi akaserve two term. Rais Kibaki akawa na two term. Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye mlifanya naye akawa two term. Sasa hapa Meru, kwa hao wote, yale mambo ambayo unaendelea kufanya hapa Meru ni yale mambo haijawahi fanywa na mwingine rais ambayo wameenda mbele yako. Na kwa hivyo, Your Excellency, economy ya Wameru unaendelea kutusaidia kwa kujenga masoko. Watu wa Igembe North hapa wako na ushuhuda, kuna soko inajengwa hapa Lare, kuna soko inajengwa Mutuati, affordable housing tunaendelea, Your Excellency. Ile mashini ya kutengeneza chakula ya ng'ombe tumeanza kuitest juzi kule Mitungu, ndio tuongeze maziwa, Your Excellency.
Hii upendo umetuonyesha sio upendo wa kawaida. Kama watu wa Meru umetuonyesha upendo kutoka siku ya kwanza mpaka saa hii unaendelea kutuonyesha upendo. Umetuonyesha upendo hata ukatupatia makamu wa rais, ni upendo usio wa kawaida, Your Excellency. Na sisi ni watu wale wanajulikana kuwa watu loyal, watu waaminifu na watu wa kutegemea. Na sisi tukitangaza msimamo wetu ni msimamo imara. Na wewe mwenyewe umejionea na umeisikizia. Mimi nashangaa watu wanasema sikiza ground. Kwani kuna ground nyingine kuliko hii? Iko wapi ground nyingine kuliko iko hapa? Hii ndio ground yenyewe hii, Your Excellency. Na hii ground inasema Ni two term kwa His Excellency William Ruto. Na hapo hakuna kubanduka. Hapo hakuna kubanduka. Watu wa Igembe mupo? Watu wa Igembe oi! Two term ya Ruto ipo? Your Excellency, sisi tuko na interest na hii serikali yako. Sisi hatusemi two term tu bure. Tunasema two term kwa sababu tunakutegemea wewe umalize term yako ya miaka 10, ndio na sisi Wameru tupande kwa ngazi hiyo ingine. Tunajua wewe ndio ngazi yetu. Na hii ngazi mpaka tuilinde kwa hali na mali. Na hatuwezi kutaka hii ngazi iondolewe tukuje kukosa kupanda pale juu. Kwa hivyo tunalinda wewe, tukilinda na kijana wetu. Kwa hivyo hii ngazi yako tutailinda usiku na mchana. Na Mumeru yoyote yule kutoka Thuchi mpaka Ntonyiri, wimbo ni moja anaimba, ni two term.
Asante.
Hao wengine ni vigeugeu vya maneno na matumbo kirati. Na sisi hatuko katika maisha ya tumbo, tuko maisha ya kuangalia maendeleo ya Meru, maendeleo ya Kenya.
Yale umetufanyia Kenya hii bila kuongeza chumvi, hakuna mwingine aweza kuifanya vile umefanya. Kwa hivyo 2027 vile tumeamua kama Wameru, kwa sababu ni wewe unajua mambo ya affordable housing vile inaendelea, kwa sababu mambo ya SHA vile umetuonyesha na mengine mengi kama hii ya vijana Nyota na mengine mengi, tutakupatia 2027 ili maendeleo iendelee, tukamilishe ile iko naye 2032 ikifika, kwa sababu mimi naambianga watu wetu miaka 5 na miaka 10, ile mingi ni 10, na kwa sababu tumefika sasa 5 ni kama inaisha na unabakia 5 ingine, ikifika 2032 na sisi tuko ndani ya.
Tumeona viongozi wengi. Alipokuwa akiongea alisema Rais Kenyatta wa kwanza, Rais Moi, Rais Kibaki, Rais Uhuru, wote wote walipata their full term. Lakini wewe, kwa sababu watu wako na wivu, kwa sababu wanaona unabadilisha hii nchi yetu na unataka kufikisha hii nchi yetu mahali pazuri. Na kwa kusema kweli, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi, hawa waungwana wanajua. Nataka kukuhakikishia Meru hii tulipo, kulikuwa na ugonjwa kidogo ya one term, lakini wakati huu tembea Meru mahali popote ni two term. Meru ni two term ama ni one term? Meru yote ni two term ama ni one term? Mheshimiwa Rais ni two term? Mheshimiwa Rais ni two term? Na huyu kiongozi wa hapa Bwana Chinjei ni mtu ambaye anajua kufanyia watu kazi, kufanya kazi nao, kuungana nao vizuri. Na leo hii ndio nimejua huo ujuzi ameutoa wapi, kwa kusoma ile kitabu. Huyo mzee hakuenda shule, lakini mambo amefanya ni makubwa kuliko wengi wetu wako na madigrii na wameenda shule zote. Ndio nasema ujuzi wa kiongozi unatoka kwa boma. Na ukitaka kujua kiongozi mzuri, angalia boma yake. Wengine sijui hata kuna boma.
State Lodge ambayo watu wanapiga kelele kwa mitandao, inakaa ni kama watu wote wanakataa. Kuna public participation ilifanywa hapo 3 days ago hapo Meru Town, na hata leo tutafanya public participation nyingine kwa hii umati. Wakasema, Your Excellency, State Lodge ijengwe. Wakasema, His Excellency, airstrip ijengwe. Wakasema, His Excellency, golf course ijengwe Meru. Antu bara beejire kuwirua nontu bwa miaka imingi ya Mzee Patrick Ntwanaiba, buriuga twakirwe State Lodge Meru kana twitae Sagana? Twakirwe Meru kana twitae Sagana? Twakirwe Meru kana twitae Nakuru? Twakirwe Meru kana twitae Mombasa? Ibana bakuwa, Your Excellency, jenga State Lodge Meru. Dunia imekubali, Your Excellency. Wale ambao wanapiga kelele kwa mitandao wanakaa ni kama ni mambo ya maana, usisikize hao. Mwananchi ndio huyu amesema, endelea na maendeleo ile ambayo unafanya hapa Meru, tunaikubali na tunashukuru kwa sababu unafanya vitu ambazo hazijawahi fanywa na any other president ambaye ameongoza Kenya hii.